Sijaja mahali hapa, mi nilikuwa ni mtu dhaifu sana, nilikuwa dhaifu sana kiafya.
Amen.
Hata ukiniona tu unasema "Ah, hivi huyu mtu anakuwaga nini?"
Hata kimawazo.
Sana yani sana, yani nilikuwa ni mtu dhaifu sana, lakini namshukuru Mungu kadri ninavyozidi kuendelea na maombi, naona Mungu anazidi kunitengeneza na pia naona nguvu ya Mungu ikizidi kuonekana juu yangu.
Amen, amen. Amen.
Kwanza namshukuru Mungu, kipindi cha nyuma, mwaka juzi nilifanyia operesheni ya macho.
Amen.
Nilipofanyia operesheni ya macho, nilipewa masharti kwamba waliniambia hivi, hakuna kukaa jikoni, hakuna kutembea juani. Na kweli nilikuwa nikitembea, yani machozi tu yanatoka, lakini mpaka sasa hivi sielewi hata hiyo hali imeishaje, yani sielewi sielewi hali imeishaje.
Amen.
Natembea yani masaa yote yale nitatembea popote nitakapoenda, sioni ile hali ikija.
Amen. Amen.
Na pia tumbo ilikuwa inanisumbua sana, sio muda mrefu, ni kama toka nilivyougua hapa nyuma, nilikuwa tumbo inaniuma na kuja hapa kanisani, wakaniambia kwamba usitumie maharage, usitumie dagaa, unasumbuliwa na madonda ya tumbo. Nikasema haya, lakini sijawahi kuacha kutumia maharage, sijawahi kuacha.